Haleluya. Basi tutaingia kwenye somo letu tena siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya Ijumaa, ibada zetu za katikati ya wiki. Haleluya. Leo tutaenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Nguvu ya maneno. Haleluya. Katika ulimwengu wa roho, maneno yana nguvu kubwa sana ya kukufanya utembee kwenye baraka ama kwenye laana. Kati ya kitu ambacho hutakiwi kukidharau katika ulimwengu wa roho ni maneno ya kinywa chako. Na hii imekuwa ni tanzi kwa watu wengi sana, maneno ya vinywa vyao. Unachokiamini inatakiwa ndicho ukiongee. Haleluya. Ukisema wewe una imani, Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Nini maana yake? Ni lazima uongee unachokiamini, ukiishi unachokiamini. Haleluya. Hayo ndiyo matendo ya imani. Kwa hiyo imani pasipo matendo imekufa. Kama kweli wewe ni mwamini na umemwamini Yesu Kristo, umeamini kila kilichoandikwa katika neno lake, basi uwe na maneno yatokanayo na unachokiamini. Haleluya. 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 Watu wengi wameingia kwenye matatizo mengi sana pasipo kujijua, kwa kudharau ama kwa kutokujua nguvu iliyojificha kwenye maneno ya kinywa. Katika ulimwengu wa roho, network za ulimwengu wa roho zinatembea kwenye ukiri wa kinywa chako. Nini unakikiri? Haleluya. Ukiri wako utakupa ushindi. Baraka zako zinatembea kwenye ukiri wako. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kama wewe ni mbarikiwa, lazima kinywa chako kikiri habari za kubarikiwa. Kama kweli wewe umefunguliwa, kinywa chako kikiri kwa habari za kufunguliwa. Yaani unatakiwa uwe mwepesi wa kukiri imani yako, ya kukiri unachokiamini, kwa sababu kwenye ukiri kuna nguvu. Haleluya. Kila unachokikiri ndicho kinacholeta nguvu. Haleluya. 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 Hivyo maneno ya kukiri katika ulimwengu wa roho yamebeba hatima yako. Haleluya. Hatima yako. Hata Biblia inavyosema huyo mshtaki wetu Ibilisi anatushtaki kwa maneno ya kinywa chetu. Shetani anapoenda kwenye kiti cha enzi anatushtaki kwa maneno ya kinywa chetu. Haleluya. Haleluya. Mungu ameziachilia baraka zinamiminika. Shetani anaziona zile baraka zinazomiminika, anaziona zinamiminika baraka, lakini kinywa chako kinakiri udhaifu. Shetani ananyanyua mashtaka ya kuambia Mungu, umeachilia bomba la baraka kwa mtu huyu, lakini mbona anachokikiri ni tofauti na kile kinachoendelea ndani yake. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Watu wengi wameingia kwenye uharibifu kwa kutokujua nguvu iliyojificha kwenye maneno ya kinywa. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukafungua na mimi Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari ule wa 21. Mithali sura ya 8 ya 18 na ule mstari wa 21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya. Na wao waupendao watakula Matunda yake. Haleluya. Haleluya. Maneno ya kinywa chako yana uwezo wa kufuta hata ule muujiza ambao umeshawasili ndani ya maisha yako. Unafutika kwa maneno ya kinywa tu ambayo watu wengi wanayapuuzia. Unaendelea, ah bwana, hivyo hivyo. Hali njema inafutika kwako, hivyo hivyo inakuja. Haleluya. Ah bwana, tunapitia hali ngumu kweli. Hali ngumu inaumbika muda huo huo. Haleluya. Lakini wewe pitia hali ngumu, halafu sema ninajua haya ni mapito tu, hali yangu ni njema, hichi kinachoendelea kinapita tu, hali yangu ni njema. Sikiliza, hapo hapo hali njema inaumbika ndani ya maisha yako. Unabii wa kwanza ni maneno ya kinywa chako. Huo ndio unabii wa kwanza wenye nguvu kuliko unabii hata ambao wanakutolea mahali hapa. Haleluya. Napokuja ndani ya maisha yako, naweza nikaongea kwa habari ya maisha yako, ukaona ule ndio unabii wa nguvu sana. Sikiliza nikwambie, upo unabii wa nguvu zaidi ya huu ambao mimi nakwambia. Unabii wa maneno ya kinywa chako, ya kutabiri vitu ambavyo hata bado havijatokea. Maana ndivyo Biblia inavyosema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unaanza kuiongelea mambo yatarajiwayo kama vile yamekwisha kutokea. Hiyo ndio imani, na hicho ndicho kukiishi imani, na hayo ndio maneno yaletayo ushindi ndani ya Mungu. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Na ndio maana Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Haleluya. Haleluya. Wanaouweza wanautawala. Wasiopata maarifa kama haya wanabaki kuwa watu wanajiita wa rohoni, lakini ukiri wao sio wa rohoni. Haleluya. Utamjuaje mtu kwamba anatembea rohoni? Ni kwa ukiri wa maneno yake, ukiri wa kinywa chake, anaongea nini? Daudi akasema, ijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Huyu mtu anapitia magumu, lakini sasa sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana upo pamoja nami. Haleluya. Unapopitia magumu unakiri nini? Au nimekufa, nimekwisha. Hali ya kufa na kuisha inakuja. Haleluya. Haleluya. Nataka tulifanye zoezi katika kanisa hili kuweza kukumbushana na kukosoana pale ambapo mtu atakiri udhaifu, pale mtu ambapo atakiri mauti, pale mtu ambapo atakiri kushindwa. Mwambie mpendwa, hutakiwi kukiri. Haleluya. Unamuuliza vipi mambo yanaendaje? Ah bwana, kidogo kidogo hivyo hivyo. Mwambie hapana, kwa Yesu hakuna kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa Yesu kuna ushindi tele, kuna uzima tele, kuna afya tele, kuna kila kitu tele. Haleluya. Haleluya. Sikia nikwambie, leo umekosa kodi ya nyumba, usiseme na hali ngumu sana. Sikiliza, hiyo sio hali ngumu tu. Haleluya. Hayo ni mapito ya muda tu. Mwambie ninapitia changamoto ndogo ndogo, lakini mimi ni mshindi. Hey, kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Umekosa chakula, usiseme da, kwa kweli maisha yamekuwa magumu, sina chakula. Hapana, mwambie napitia vichangamoto vidogo vidogo ambavyo ushindi wake uko mbele yangu. Ni maneno ya ushindi. Haleluya. Katikati ya dhiki kuu, achilia maneno ya ushindi. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema kwenye dhiki tutapita. Na ndio maana Biblia inasema katika maji mengi utapita, lakini si hutagharikishwa. Lakini kumbe kwenye maji mengi tutapita, lakini tofauti yetu sisi na wasioamini. Wasioamini kwenye maji mengi hugharikishwa. Sisi kwenye maji mengi tutapita, lakini hatutagharikishwa. Anasema kwenye moto tutapita, lakini mwale wa moto hautatuteketeza, hatutateketea. Kwa kwenye moto tutapita, lakini hatutateketea. Katikati ya moto ushindi wetu umenyanyuliwa. Ndio maana anaitwa, yeye anaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi. Ni bendera ya ushindi mahali popote unapotembea. Jehova Nisi lazima jiinue ndani yako, ile bendera ya ushindi ionekane. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani, tabiri uzima, tabiri ushindi. Kinywa chako ni uponyaji tele. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Hata kama unapitia magumu, hata kama unapitia dhiki kuu, huwa una uhakika Biblia imesema hautagharikishwa katika dhiki. Hayo ni majaribu tu. Biblia yangu inaniambia majaribu hayana budi kuja, atakuja tu, lakini yeye Mungu ni mwaminifu, ataonyesha mlango wa kutokea. Haleluya. Jaribu moja linapokuja, mlango wa kutokea upo. Tena amesema hataleta jaribu litakalo kushinda, atakuletea saizi yako sawa sawa na mlango. Haleluya. Haleluya. Mungu ukiona ameruhusu jaribu lije upande huu, wewe una uhakika ameshaandalia mlango upande huu wa kutokea. Kwa jaribu litakuja, ndio litakuja, lakini ukigeuka upande wa pili utauona mlango wa kutokea. Huyo ndio Mungu. Haleluya. Huyo ndio. Kwa hiyo lazima utembee kwenye nguvu ya ukiri wa maneno yako. Kuna nguvu kwenye ukiri wa maneno yako. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanakuja, nitaanza kuwakosoa watu hata wakija ofisini. Anakuja sema, yaani da, hali ni ngumu sana, lakini najua umelisikia hili neno na limekuweka huru. Hutakuja tena na kusema hali ni ngumu. Haleluya. Utasema tu, mchungaji, kuna changamoto naipitia, japo najua upo mlango wa kutokea, lakini nahitaji unitie nguvu zaidi. Ndio unaanza kusema shida yako. Haleluya. Ndio unaanza kusema shida yako. Yaani unalidharau tatizo. Yaani ukimjua Mungu utalidharau tatizo. Haleluya. Usipomjua Mungu tatizo linakuwa kubwa sana. Haleluya. Ugumu na wepesi wa tatizo lako upo kwenye kiwango chako cha kumjua Mungu wako. Kuna mtu ananielewa mahali hapa? Ugumu na wepesi wa tatizo unalolipitia lipo kwenye kiwango chako cha kumjua Mungu wako na uaminifu wake. Haleluya. Biblia inasema yeye ni Mungu mwaminifu. Haleluya. Hata wewe usipokuwa mwaminifu kwake, yeye atadumu kuwa wa kuaminiwa. Haleluya. Haleluya. Kwa ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya. Yeye Bwana yu katikati yako, yupo tayari kukusaidia. Likiri neno lake. Haleluya. Labda anaelewa mahali hapa. Oh, sina hela, hali ngumu. Unaposema hivyo unazidi kujifunga katika ulimwengu wa roho. Shida zimekuwa nyingi, unazidi kujifunga. Yaani chochote utakachokikiri kinakuja. Ukisema isee shida, shetani anaachilia shida hapo, pwa, zinashuka. Ndiyo kanuni ya kiroho. Hatuwezi tembea nje ya kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni, na kanuni zake zipo kwenye neno lake. Analiheshimu neno lake kuliko jina lake lote. Analiangalia neno lake apate kulitimiza. Anatembea kwenye neno lake. Haleluya. Kwa hiyo utakaposema shida, shetani anaachilia shida hapo. No, matatizo, shetani anaachilia. Yaani shetani ana kihenge, ana gala la matatizo ambalo haliishaji. Ukisema tu shida, anaachilia shida kama 3,000 hapo. Wa, zinashuka. Ukirudia tena shida, anaachilia nyingine 3,000. Yaani unaweza ukajisha, ukisema shida mara 10, akiachilia 3,000 kwa siku, anaachilia shida kama 30,000 hivi. Haleluya. Kila utakapolikiri linaachiliwa. Haleluya. Na ndivyo hivyo hivyo, kila unapokiri uzima, mbingu zinaachilia uzima. Bwana. Ukikiri ushindi, ushindi unaachiliwa. Bwana. Wewe shika mfano huu. Shika mfano huu. Shika mfano huu. Mapepo yameshika bakuli. Haleluya. Yako kwenye pipa. Haleluya. Hili pipa linaitwa matatizo, shida, dhiki. Haleluya. Kwa wameshika hivi bakuli. Haleluya. Halafu upande wa pili malaika wameshika bakuli. Pembeni kuna pipa limebeba baraka, limebeba miujiza.
Limebeba kila kitu cha kufanya ujisikie raha. Haleluya. Halafu wewe upo hapa katikati. Haleluya. Jamaa wamechota pua na kule malaika wamechota pua, wote wamejaza. Wanakusikiliza neno baada ya neno. Haleluya. Yaani wanakuwahi. Ukisema shida, jamaa anamwaga pua, hapa anachota kingine anashikilia. Haleluya. Napitia hali ngumu hapo, anachota. Yaani ukisema hali ngumu ni kikombe la hali ngumu linamwagika hapo. Pua. Haleluya. Wenzangu na mimi wale ambao wanakopwaga hela, alafu wanasema bwana naomba nikope 20,000. Yaani sina. Wewe bakuli la sina hilo, pwa linakumwagikia pale. Kuna mtu anielewa? Kuna mtu anielewa? Anachota tena bakuli, anasikia. Vipi bwana unaendeleaje? Bwana we, hivyo hivyo, si unajua hali ngumu. Hivyo hivyo na hali ngumu linamwagikiwa. Pwa. Kuna mtu anielewa? Usipokumbuka nilichokifundisha, kumbuka mfano. Halafu hakikisha kinywa chako kinatahiriwa upya. Kinaanza upya. Kinaanza kukiri upya. Haleluya. Upande wa pili nao umeshika. Malaika wameshika ile kikombe lao. Bwana unaendeleaje? Ninapitia changamoto lakini mimi ni zaidi ya mshindi. Unaachiliwa ushindi pale. Haleluya. Anachota tena. Ameshikilia. Vipi ase? Nilisikia jana unaumwa. Unaendeleaje? Unasema Bwana, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Uzima unaachiliwa. Pwa. Haleluya. Haleluya. Unabebea hata amechota tena. Vipi? Mwenzangu, hali ya uchumi unaionaje bwana? Unaionaje? Nasikia vyuma vimekaza, unasema vyuma vitakaza kwa wengine, kwangu vyote vimelegea. Mimi ni tajiri na zaidi ya tajiri. Utajiri unapigwa pua. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Chochote utakachokikiri ni chako. Kila utakachokikiri ni chako. Leo ukitembea, ukilala, anza kuwaona hawa watu wawili hawa. Anza kuona upande wa mapepo na bakuli lake, na uangalie upande wa baraka na bakuli lake. Alafu uchaguzi uko kwako. Haleluya. Mbele yako upo uzima na mauti. Unachagua wewe. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Wewe angalia wale wazazi wanaotaka kutoa usia. Kwanza kuna wazazi wanawaita watu wote. Nimeamua nije nitoe usia, maana mimi naona siku zangu ndio zimekaribia. Huwa wanakaaga miaka mingapi? Hata mwaka hawamalizaji wanakufaga. Kila unachokitabiri, unachokiongea ni chako. Ukitoa usia leo, ujue umekwisha. Haleluya. Kama ulishawahi toaga usia, kimbia kafute kwa damu ya Yesu ule usia. Futa kwa damu ya Yesu, anza upya. Anza upya. Yamkini kuna maneno unayakumbuka ulishayasemaga. Hayo maneno yamegeuka kuwa tanzi kwako. Yamegeuka kuwa kufuli kwako. Anza kutabiri upya. Futa yale maneno kwa damu ya Yesu. Haleluya. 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 Kuna wengine wanasema, I say naona mambo yako yanaenda vizuri. Sasa amna bwana, hivyo hivyo. Yanaenda vizuri gani? Hivyo hivyo. Sisi ndio tunapozugaga zugaga, Lakini hakuna cha kuzuga hapa. Biblia inaniambia chochote utakachokisema kinahesabiwa. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 12. Oh, mimi naongea, mbona natania tu? Mbona natania tu? Unatania? Tuone Biblia inasemaje. Kwa sababu kuna watu wanaongea maneno sasa, mbona hapa ninatania tu? Tuone Biblia inasemaje kama kuna utani kwenye maneno unayoongea. Haleluya. 12 mstari ule wa 34. 12 mstari wa 36. Haleluya. Biblia inasema hivi.
Silo maana watakalolinena wanadamu watatoa sababu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yao utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Haleluya. Na hii hesabu, kila mtu atatoa hesabu ya kila neno. Haleluya. Kila neno alisemalo mwanadamu, liwe la hovyo, liwe jema, mwisho wa siku litawekwa hadharani na kila mtu atahukumiwa kwa maneno yake. Ni mimi, sio mimi ninayesema, ni Biblia inasema. Haleluya. Sasa wewe unayesemaga, bwana mimi wakufa tu, hapa sema bwana ilikuwa natania. Tutaona kama Biblia imesema wewe inatania. Haleluya. Biblia haijaniambia kwamba yale maneno ambayo hamtatania. Biblia imesema kwa kila neno utakalolisema mwanadamu, mwisho wa siku kwenye kiti cha enzi utalitolea hesabu yake. Haleluya. Yaani utalinyosha vizuri mbele ya kiti cha enzi, na hukumu itatolewa kwa kila neno unalolisema. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anafunguliwa mahali hapa? Kuna mtu anawekwa huru mahali hapa? Sikiza nikwambie, kuliko useme neno ambalo litakupa kifungo kwa kumridhisha mwanadamu, ni bora mwanadamu asikuelewe, Mungu akuelewe. Haleluya. Maana kuna watu huwa wanapendaga kuonekana wema kwa wanadamu wakati wanaharibu kwa Mungu. Alafu ukiwauliza wanasema ni hekima tu, inabidi tuongee kwa hekima. Sikiliza, Biblia haijasema hekima ni kumpoza mtu. Kumpoza mtu ni hekima ya kibinadamu. Na ndio maana mtu mwenye hekima ya kibinadamu anapendwa na kila mtu. Kwa sababu akija huko atapuliza, tang'ata, atapoza, anaondoka anashangiliwa. Akienda huko atapuliza, tang'ata, atapoza, anaondoka anashangiliwa. Hiyo ndio hekima ya kibinadamu ambayo kwa Mungu ni upuuzi. Haleluya. Biblia yangu inaniambia hekima ya kimungu ni kwenye ndio iwe ndio, kwenye hapana iwe hapana. Hiyo ndio hekima ya kimungu, japo kwa wanadamu inaonekanaga kama huna hekima. Haleluya. Haleluya. Yule mpendwa hana hekima kabisa. Yaani vile alivyoongea hana hekima. Kisa umemwambia naomba hela, akasema sasa ninayo, lakini sidhani kama saizi nina uwezo wa kukopesha. Sasa ulitaka semaje? Sina. Wanadamu kwa hekima zao huwa wanasema I say sina. Yaani unachoniomba na mimi ndio sina. Wengine tena wanapamba, yaani wakati unakuja kunikopa na mimi ndio nilikuwa nakuja kukukopa. Yaani anajaribu kutengeneza mazingira ya kuonyesha kwamba na yeye alikuwa hana hela, na wakati anayo. Hajui ya kwamba anajitengenezea tanzi mwenyewe. Yaani kipindi sema ni na mimi nilikuwa nakuja kukopa. Mnalikumbuka ile kikombe? Linamwagiwa hapo, pwa. Unaanza kukopa. Haleluya. Mwambie tu ndugu, unajua umekuja kukopa, lakini hela nilionayo sikuwa na mpango wa kukopesha, kwa sababu yani sina ratiba ya kukopesha kwa sasa, niwie radhi. Najua unaweza ukajisikia vibaya, lakini naomba uje muda mwingine, labda naweza nikawa niko tayari kukopesha. Kuna kitu ulichokosea hapo? Si ndio ukweli? Una hela lakini huna uwezo kumkopesha. Haleluya. Mtu akiona hana hekima kabisa huyu. Kwa hekima yake alitaka udanganye useme aise sina na mimi mwenyewe sina, wakati unayo. Yaani kipindi utakaposema sina wakati unayo, utaonekana mwema kwa mwanadamu, lakini mapepo yanaachilia wale madumadu, palale na nzige kwenye ile hela iliyopo. Mifuko ghafla inatoboka mpaka iishe, kwa sababu umeshasema hauna, ni lazima iondoke. Umeshaitabiria kwamba sina na wakati unayo, lakini lazima lile pepo la sina liingie mifukoni mpaka lihakikishe ile sina imeshakuwa sina ndani yako, na kweli huwe huna. Kuna mtu anapona mahali hapa? Kuna mtu anapona mahali hapa? Haya, Naona mambo yako yanakuwa mazuri. Bwana wewe una hela siku hizi. Mwambiaje ninazo. Haleluya. Ninazo. Na hapo unamwambia hata hizo unazoziongea nazo naziita kwa jina la Yesu ziendelee kujaa. Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Yaani utakaposema hivi, yale mapepo aliyoshikilia ile likombe lile yanaisha tu kujifyonza yenyewe. Jamaa bwana yanamwaga. Haleluya. Haleluya. Alafu wale malaika wale wanalithibitisha lile neno, wanamwaga baraka sawa sawa na ulivyosema. Haleluya. Kuna watu hawaelewi kitu kimoja napokielewa. Maneno ya kinywa chako yamebeba vitu viwili. Haleluya. Yamebeba maombi na unabii. Maneno ya kinywa chako yamebeba maombi na unabii. Chochote unachokiongea ni maombi na unabii. Haleluya. Utakachokiongea juu ya maisha yako kini aidha kinakuwa maombi ama kinakuwa ni unabii. Haleluya. Maombi kwa maana ya kwamba unaomba Mungu akifanye, ama unabii ya kwamba unakithibitisha hata kabla hakijaja. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Kuna mtu anapona? Kuna mtu anapona? Ninaongea na shujaa mahali hapa. Ninaongea na shujaa mahali hapa. Jifunze kumsemea vizuri watoto wako pia. Ukijua maombi yako, kinywa chako, maneno ya kinywa chako ni maombi na ni unabii. Jifunze kuwatamkia mema watoto wako, kwa sababu kila utakachokitamka ndicho kinakuwa. Haleluya. Haleluya. Ukijitamka kwa wale wajawazito, umeshika tumbo, unasema kama atakuwa ni mtoto wa kike atakuwa mzuri, kama atakuwa ni mtoto wa kiume atakuwa ni handsome, kama unaanza kumtabiria. Maneno ya kinywa chako yanamfanya anakuwa kule tumboni anakuwa handsome. Kama ni kakike unashangaa kanatoka katoto kazuri kako mwa, kwa sababu ulianza kukatamkia kakiwa tumboni. Haleluya. Sasa unatembea tu tumbo lenu unatafuna tafuna tu udongo. Unatema tena tu mate. Sikia, acha hizo. Tabiri, tamka. Kuna mtu anaelewa mahali? Ukijua nguvu ya maneno utaitumia jinsi pasavyo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana mtu akiniambia, kuna watu hapa, wangapi huko mtaani mnasikia wanamwambia mtoto wake, wewe poa wewe. So anasema lione kwanza halina akili. Alafu akifeli unasema mbona unafeli? Ni wewe ulishapanda roho ya kutokuwa na akili ndani yako. Haleluya. Haleluya. Yaani kinywa cha uharibifu hakiwezi kuzaa neema, hakiwezi kuzaa baraka. Kinywa cha uharibifu kitazaa laana. Ukimwambia mtoto wako lijinga, lione kwanza, lione kama baba yake. Sasa kama muda huo unasema lione kama baba yake, kisa baba yake mlevi, na kenyewe unakuta tu kakishaanza kwa kubwa kubwa hivi, kanaenda kwenye zile chupa za pombe, kanaanza kumalizia malizia zilizobakia. Ile ni roho linaanza kumfuatilia, kwa sababu umelipanda mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako. Jifunze kuwabariki watoto wako. Haleluya. Jifunze kuwasema watoto wako na kuwaonya watoto wako kwa maneno ya baraka, sio kwa maneno ya laana. Watu wengi wanadhani wakisema vile ndio wewe umeshaijua kweli. Usitembee kama mataifa wasiojua kweli. Wewe umeijua kweli, jitahidi kumbariki mtoto wako kwa nguvu zote utakazoziweza. Mwambie mtoto wako, wewe umebarikiwa. Mwanangu, najua hukujafanya vizuri mitihani, lakini ndani yako zipo akili. Hizo akili ukienda kuziamsha lazima ufanye vizuri, kwa sababu ndani yako ipo akili. Ndio unapomkanya mtoto wako. Sio anakuja amepata sahani lijinga kindani huko kichwani kwako zimejaa Colgate tu. Unaanza kumsema hamna ubongo humo, humo matope tu. Eti ndio unamsema mwanao kisa amefeli. Kesho akiwa matope unaanza kushangaa. Umepanda matope mwenyewe. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Kwa wale wenye waume wale na wake, Shangaa sana hili mwanaume langu hili lihuni tu hili. Lione kwanza limalaya tu hili. Si ndio wanavyosemaga hivyo? Unavyosemaga hivyo. Kipindi unasema hivyo, hiyo roho moja kwa moja unaipanda. Hata kama alikuwa hana. Haleluya. Wengi wanasemaga hivi kumkomoa. Hili mwanaume langu lione lilivyo. Lione. Ili unapoongea ile roho inachimbuka, inaanza kufanya kazi rasmi. Utakaposema hili mwanaume langu lihuni, kile kikombe unakikumbuka eh? Unakikumbuka kile? Pwa. Ndio anaanza rasmi sasa uhuni. Yaani kumbe hapo alikuwa yupo yupo tu. Wewe umemtabiria. Unachokitabiri kinakuwa. Kile kibaya kizuri kinakuwa. Unaposema lihuni, lihuni, kikombe kile cha, yaani pepo la lihuni linakuja, linamwaga pwa. Hapo hapo linawaletea mabinti kama watatu hivi au wanne. Haleluya. Sasa ndo anaanza uhuni rasmi. Yaani umembatiza kwenye uhuni, umemzamisha, umemuibua, anazaliwa na uhuni upya. Kwa maneno ya kinywa. Haleluya. Najua wengi walikuwa wanachukulia maneno ya kinywa kama mzaha mzaha. Hawakujua kama yana nguvu kiasi hicho. Halafu mtu anaweza akasema tu, nasema mbona limeshapita. Halipiti. Biblia inasema halipiti. Hadi siku ya hukumu halipiti. Wala haliozi, halivundi, wala halitoki. Labda uitie damu ya Yesu hapa. Haleluya. Lazima ukilipurukusha, ukiliamsha, ukiliweka lipo, haliondoki. Haleluya. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 19. Fungua Zaburi sura ya 19. Sura ya 19 mstari wa 14. Zaburi 19 mstari wa 14. Nikajiuliza kwa nini mzaburi aliandika haya maneno. Lakini kwa hichi nilichokifundisha wewe na mimi tutajua ni kwa nini aliandika haya maneno. Kutoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Biblia inasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Kwa nini aliomba kwamba maneno ya kinywa chake na mawazo ya moyo wake yapate kibali? Kwa nini? Kwa nini? Sindisha fundisha hapa juzi juu ya ufahamu na mawazo. Haleluya. Leo tunafundisha kwa habari ya nini? Ya kinywa. Mzaburi anaandika anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wa mwokozi wangu. Haleluya. Mwamba na mwokozi wangu. Haleluya. Kwa nini anasema hivi? Anajua maneno yasipopata kibali mbele za Bwana, yatakayotoka ni ubatili mtupu. Kama hayakupata kibali mbele za Bwana, yakitoka yanakuwa ni ubatili. Haleluya. Haleluya. Kuna siku nitakuja fundisha vizuri hapo. Haleluya. Kuna siku nitakuja kufundisha vizuri hapo, kwa sababu wengi wanapitia shida. Unakuta wakati wa uchumba kuna maneno mengi sana walisema. Yaani mimi nikikuacha wewe simpa, yani sikuachi, nikikuacha ni bora nikae peke yangu. Na yeye anasema hata mimi sikuachi, nikikuacha ni bora nikae peke yangu. Kweli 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 kweli. Wanasahau hapo, wamesahau, wameondoka. Katika ulimwengu wa roho imeandikwa. Haleluya. Baada ya muda, bwana, kila mmoja ashike zake, wanaondoka. Wameachana. Anashangaa, miaka inaenda haolewi, miaka inaenda haowi. Miaka inaenda haolewi. Miaka 40, 43. Mbona siolewi? Mbona siowi?
Kumbe wakati una miaka 19 ulishasema tukiachana mimi na wewe bora nibaki. Si mnajua kipindi hicho mambo yamekolea, unataka umwaminishe mwenzio kwamba wewe ni wa maana kuliko mwingine. Haleluya. Kwenye kumwaminisha mwenzio hujui kwamba unajipiga kwenye kufuli ambalo ufunguo wake umeenda kuutupa baharini. Ulishasahau. Umeenda umeshaahidi vitu kibao, umesahau. Pasipo kujua kwamba kila neno liliandikwa mwisho wa siku lina hukumu yake, na kila neno limebeba hukumu, aidha baraka ama laana. Haleluya. Kila mwanaume anapotaka kujilia lile neno linanyanyuka saa, alisema akiachana na yule bora abaki peke yake. Unashangaa mwanaume anasema basi bana, nilikuwa nauliza tu hivi njia ya kuelekea nani iko wapi? Haleluya. Haleluya. Yaani mimi ni mimi na wewe tu, ni kwa wengine nisionekane, kwa wengine nisionekane. Mimi ni wewe na mimi ni wewe tu. Yaani wanawake wengine mimi naona kama wanaume. Oh, sio na maneno kibao. Haleluya. Na maneno kibao. Sasa amekuja kuachana sasa. Amejisahau. Sasa kila mwanamke anayepita anaona, mbona ukawa anatembea kama mwanaume? Kila akisema habari, yeye anasikia habari. Mbona kama mwanaume? Kumbe alishajisemea. Ni wewe peke yako ndio unamuona kama mwanaume. Wenzako wanamuona ni mwanamke wa kawaida tu. Ndio maana wakati wewe unamuona kama mwanaume, wenzako wanapita wanaoa. Hey, yule ameshaolewa, ameolewa mbona juzi? Kwa sababu ya kinywa chako. Kuna mtu anaelewa mahali hapo? Sasa ukute mtu amepita kwa wanaume hata 20. Hakumbuki hata alichokiongea nini. Kote na makufuli kama 40. Yote hajui funguo ziliko. Haleluya. Kufuli nyingi hajui hata funguo ziliko. Leo lazima uanze upya. Ipo damu ya Yesu. Nitakutia moyo kwamba ipo damu ambayo unatakiwa uanze kufuta na kulifungua kufuli moja baada ya jingine. Haleluya. Hizo tanzi lazima ziachie. Alafu kisha fungua haya makufuli, utengeneze msimamo mpya ya kuweka lijamu katika kinywa chako. Yaani kila neno linalotoka kwenye kinywa chako ulichuje na kuona madhara ya hili neno ni nini. Haleluya. Haleluya. Na unapoingia kwenye uchumba napo usipende kwenda maili nyingi ambazo huwezi fika. Wewe mwambie tu nakupenda kweli, nakupenda bwana. Nakupenda. Basi muishi hapo. Usiwe mwongeaji sana kujipiga makufuli. Yaani mimi nikikuacha nife. Ufe. Na mwingine asema mimi ukiniacha nakufa. Ukiniacha? Ukiniacha sio kufuli hiyo. Ndio wale ambao wakiacha unaona kama roho inatoka. Anakuja kwa mchungaji amekaa mezani, anaona kama midundo ya mwisho ndio inaenda. Yaani anaona ndio anakuisha. Anajiuliza imekuwaje kwani mwanaume ndio huyu peke yake? Lile kufuli ndilo lilo ligonga pale. Ulisema ni ukweli wanaume wengi wapo, lakini ulisema nikiachana na huyu nitakufa. Kwa hiyo ile roho la kufa limekukamata. Huoni mwingine, yaani unaona mauti tu. Kuna mtu anapona? Kuna mtu anapona? Yaani wewe ukifa bora tufe wote. Bora tufe wote. Nipo radhi nizikwe mzima mzima kama ukifa. Kweli? Kweli? Mfe wote. Hao maneno lazima uyafute leo. Haleluya. Kwa sababu akifa na wewe hutachukua round. Lazima umfuate tu. Yaani upende usipende yale maneno yatakupeleka tu. Lazima utamfuata tu. Haleluya. Yaani shetani ataidai hiyo roho yako mpaka imalize. Maana ulisema akifa na wewe lazima mfe. Tutazikwa wote. Tufe wote. Tuzikwe.
Haleluya. Mmenielewa leo? Wangapi wameelewa? Unaweza kusimama kwanza kwa miguu yako. Mungu akubariki. Haleluya. Haleluya.